Siku nyingine kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo, na leo nipo na Nyagoman bana Bebero Kenge, CEO wa Kirubi Social Brands Music kwa ujumla. Leo ni shughuli yake ambayo anaifanya kwenye kushuti video mpya ambayo ameshirikishwa na Bin Justin kutoka Marekani. Najaribu kuzungumza naye, kupiga naye mastori mawili matatu tu kuhusiana na shughuli ambayo ipo. Habari ya kwako ndugu yangu?
Fresh.
Kazi mishe zinasemaje?
Haziko poa, namshukuru Mungu.
Kidogo kwenye muonekano kama wa Asake hivi. Hii labda ipo vipi kwanza, ndio historia ambayo amepanga au script amepanga director au?
Kikubwa mimi ni mtu ambaye anapenda kubadilika. Sipendi kukaa kwenye nipo pale pale. Natakiwa tu tunabadilika. Kwa hiyo kikubwa mabadiliko tu ya kazi na muziki ulivyo lazima nibadilike. Kwa hiyo ndio kinachofanya mimi nibadilika.
Sawa, twende straight kwenye pointi, kwenye kutaka labda kutokupoteza muda. Leo na shoot video ya wimbo ambao umeshirikishwa na Bin Justin, na hii hapa ndo ngoma ambayo inaonekana kwa kiasi kikubwa kwamba imepokelewa vizuri. Umepania pia kwenye video, kwenye kumkalisha au ipo vipi?
Kama tulivyofanya kwenye audio, lazima kwenye video tena tumkalishe. Kwa sababu naamini kwamba yeye ni mkubwa kwa mazingira yao kule, na mimi ni mkubwa kwenye mazingira yetu na kule kwao. Kwa hiyo mimi sehemu zote mbili niko mkubwa. Kienda Marekani Nyago ni yule yule, kienda hapa ni Nyago ni yule yule, kienda Ubembeni kule Nyago ni yule yule. Kwa hiyo kikubwa mimi na nafasi kubwa sana, na natakiwa nimuoneshe kwamba mimi nafasi zangu kubwa, watu wamenipa zile nafasi na ninapendezwa, yani wamemchagua mtu sahihi kukaa kwenye zile nafasi. Kwa hiyo kikubwa natakiwa nioneshe watu kwamba video nimeipania na video mimi ndo nitakuwa bora kuliko yeye, atafanya vyovyote anavyojua.
Kuliko yeye. Kwa hiyo ni kama kuna upinzani kati ya nyinyi wawili au?
Lazima upinzani uwepo. Mimi mtu yeyote ukinipa collab lazima nifanye upinzani na wewe, hata kama umefanya nini. Yaani hata kama mimi wewe ni rafiki yangu, hata mdogo wangu, hata wewe bobu, lazima niwe mpinzani na wewe kwenye video.
Na siri labda ipo vipi kwa upande wako, kwa namna ambavyo labda unakuwa unafanya shughuli na watu ambao wanakuwa wasanii wenzako? Anakuwa anagharamia yeye alafu unakuja kuwa mpinzani kwake, au wewe unakuwa unajijumlisha na mambo yako binafsi?
Nadhani management yake, kwa sababu ukisema mimi na yeye hakuna ambaye amegharimia video. Maana management ya kwake. Kwa sababu wasio wasanii tuna management, lazima management ifanye kazi yake. Kwa hiyo naamini management yake ndio imesema video itakuwa hivi hivi na hivi, na mimi nikaleta bajeti yangu na yeye akaleta bajeti yake. Kwa hiyo kila mtu amepewa bajeti yake. Kwa kama yeye sasa bajeti yake ataila, atafanya anavyojua, lakini huku wenzake tumekamia, yani tushaua. Wewe mwenyewe umeona take hapo. Na take ya kwanza ile.
Sawa bana, twende kidogo kuzungumzia script ambayo imeandikwa, sijui niseme na director, sijui ni msaidizi wake. Kidogo imeonekana kwamba ni issue ambayo ipo tofauti na siku au shughuli zingine. Kipi ambacho labda unaweza ukawa kwanza umekipenda kwenye take ya leo hapa? Hii ya kwanza.
Kubwa kwanza nilichopenda, kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama nashuti mazingira kama haya. Kwa hiyo mimi ndo napendaga nije watu wanipe surprise. Yaani director umefikiria vitu vyako alafu unakuja tu msanii njoo kaa hapa. Kwa kikubwa niwaambie tu hongera na umefanya kazi nzuri. Naamini hata wasanii wengine wakaribia kufanya nao kazi, kwa sababu alipo huyo dogo Ali na Spy, ujue kwamba hapo video itakuwa kubwa, kwa sababu Spy akigusa video mzee wangu da imeguswa.
Inakuwa ni issue.
Imeguswa.
Sawa. Bin Justin labda tunamwambia kitu gani kutokana na shughuli tu ambayo unaweza ukawa umeanza nayo kwa siku ya leo?
Yeye ajiandae tu, kama amewambia watu next week ndo anawapeleka kwa Mkapa. Hajui kwa Mkapa Maradona ni mimi. Kwa Cristiano, Messi vyote nitafanya mimi. Kwa magoli mengi nitafunga mimi.
Kwenye EP ya Bin Justin kidogo kumeonekana kwamba kuna maneno maneno ambayo yanazungumzwa nje, labda watu ambao wanaweza wakawa kama timu ya management ya kwake. Wanadai kwamba Nyagoman ndo msanii pekee ambaye anaweza akawa kama ameshawishi watu wake kwenda kusikiliza wimbo mpaka sasa. Hii labda unaamini kwa asilimia kama ngapi hivi?
Ukisikia Nyagoman unasikia msanii tofauti sana na wasanii wengi wa Kibembe. Kwa sababu mimi ukifanya kazi na mimi utapata faida ya vitu vingi. Nitashare kazi yangu, nitawaambia mashabiki zangu kwamba kuna kazi nimefanya na mtu. Sasa kuna wasanii wengine amewachagua chagua kwenye EP yake ambao hajui muziki ni nini. Unajua muziki sio skendo. Muziki ni vile unavyofanya, yeye unafanya nini. Na skendo hazitengenezwi. Yaani skendo, wewe tengeneza skendo yako iwe maisha yako. Ukimwona Diamond juzi ameposti picha, ameposti video, tena sio Diamond, mama yake ndo aliposti. Wanachora chora tu pale nyumbani kwake kwa Diamond. Ila hajatengeneza ni kiki, lakini watu sasa ndio watazungumza, ai Diamond anafanya nini? Lakini sasa wasanii ambao Bin Justin amewachukua chukua ni wale wasanii ambao wao wanajikuta kwamba wamemaliza. Nitatoa mfano wapo wasanii wengi. Siwezi nikawataja, sije kawapa majina, unajua wasanii wengi sije kanivizia hawajapata majina. Wapo wasanii wengi amefanya nao lakini haoneshi ile kumsupport mwanao, kwa sababu yule ndo mwanao. Mimi Bin Justin nimeonana naye kipindi bado mtoto na mimi nipo mtoto, ndo tumeonana kaenda, kwa sababu yule ni mdogo wangu. Unaona? Tumeonana bado mtoto akaenda zake Marekani. Sasa wale sasa hivi washamjua Bin Justin mkubwa ni yupi, Bin Justin ana moyo gani. Kwa kama mwenzio yule ni kama rafiki yao sasa. Unashindwa kumsupport rafiki yako. Je, mimi Nyago utaweza kunisupport? Alafu mimi Nyago ambaye niko mbali na Bin Justin ndo namsupport Bin Justin kuliko hata nyie. Kwa hiyo wasanii wetu wengi wa Kibembe huwa wanajikuta brand na hawajui brand ni nini. Mimi nimewazidi wengi brand sana tu.
Lakini unikuta mimi navimbia kazi ambayo nimeshirikishwa. Kwa sababu gani? Najua muziki ni nini. Kama Diamond anachukua ngoma ambayo amefanya na watu wengine anaishare. Wewe ni nani? Unashinda kushare.
Kuna vitu viwili ambavyo vipo hapo katikati ambavyo watu wanazungumza kwamba pengine mtu anaweza akawa hataki kushare labda kutokana na kwamba Nyago Man anaweza akawa ameshare pia isionekane labda amerudi nyuma, wimbo wake umefeli na alikuwa alishare. Na pengine labda mtu anaweza akawa amefanya hivyo labda kwenye kutokutaka au kutokupewa hela ya kushare au kufanya promotion. Hivi vitu viwili labda kidogo kwa machache tuvizungumzie, unavichukuliaje?
Huo utakuwa ni uoga. Kwa mimi sikuhofia kwamba hata nikishare ngoma yangu sipoenda nitafanya. Yaani huo ni uoga ambao umejitengenezea tu msanii mwenyewe. Mimi na siwezi na sio hata hivyo wala na roho mbaya. Tatizo lao wanachukua kwamba sharizika. Hivyo wanapopata hela ya company nini unafikiri yani kwenye muziki ukitoboa siamini kama kuna mtu anaweza kaendelea kufanya company. Lakini wao wanaamini kwamba mimi sina hela hata nisiposhare nisipofanya nini mimi nina shida gani? Sasa sisi wakina Nyago hata kama tuna share hatuna hizo shida sana. Mimi nina hela kuliko hata wengine watu ambao kwa Marekani mzee wangu.
Kidogo tuzungumzie show ambayo umeifanya kwa sasa kwa kumalizia, kwa maana hatuna muda mwingi sana wa kupoteza hapa. Umefanya show fulani hivi ambayo kidogo ni kama inabeba mwaka hivi. Kiukawaida ni kama sijawahi kukutana na clip ya msanii labda anaonekana anafanya show ambayo ina watu wengi kiasi kile. Hii labda kwa upande wako inakuongezea kitu gani?
Yaani ile pale tofauti utoe show zilizoandaliwa na serikali na nini na nini. Hakuna msanii yoyote ambaye aliwahi kuimba Kibembe ashawahi kufanya vile. Kwa Kibembe. Sema watu wanachukulia kawaida kwa sababu ni Nyago. Walijua tu mimi nitafanya. Angefanya msanii mwingine ambaye yuko chini yangu angeweza kunichamba mimi. Oh Nyago, unaweza kunafanya, unajifanya msanii mkubwa lakini hujafanya chochote. Kwa sababu ni Nyago watu wanachukulia jamaa. Kwa lakini kubwa ile sidhani kama atakuja mwingine. Sidhani. Lakini kwa sababu mimi sio Mungu anaweza kaja mwingine, lakini mimi nimshukuru Mungu kwa sababu maandalizi ambayo tulifanya yalikuwa makubwa na show ikawa kubwa, na nimshukuru sana ndugu yetu wa Fizzland, watu wa Fizzland Market walitusupport wakatuwekea nguvu. Naamini nguvu yao ndio ilifanya mpaka wale watu wote wakajaa mle ndani. Kwa hiyo kikubwa pale, ile sio show ya bure. Watu wajue ile sio show ya bure. Ile ilikuwa imewekewa 5,000. Watu wakajaa, wakaja kusimama, hamna vita, hamna chochote, hamna chakula, hamna chochote. Yaani hakuna wema kwa yoyote, wanakuja tu kuenjoy na muziki wa Nyago. Kwa kikubwa wasanii wetu wajifunze kuheshimu mtu ambaye anawapa heshima. Nilipewaga tunzo na Kasako TV ya msanii wa heshima. Wasanii wengi walilalamika, heshima nini? Angepewa mmoja walileta legend wakasema P-Boy, wengine wakasema sasa alikuwa legend alifanya nini? Alifanya nini? Sio tu umetoa kazi ndo legend au ndo uliacha historia. Mimi Nyago nikuonyeshe mfano kidogo. Mimi nina wasanii zaidi ya 10 ambao niliwahi kuwafanya kama maarufu hapa kwetu. Mimi kama watu walianza kumjua Spy ni mimi. Kama watu walianza kumjua Ali ni mimi. Mimi mtu yeyote ambaye alishirikiana na mimi kwenye kazi utoshindwa, utakosa kumjua. Sasa niambie Diki, mpaka wasanii wake mwenyewe alishindwa kuwapa kuwa wakubwa. Wasanii wake alishindwa kuwafanya kuwa wakubwa. Wasanii wake ambao alikuwa nao, twende kwa P-Boy, niambie msanii wake mkubwa kuliko Dogo Zuu ni nani? Ambaye aliwahi kuwa mkubwa kwa Dogo Zuu. Tutoe Dogo Zuu, ambaye aliwahi kuwa mkubwa kwa Tichkelo ni nani? Kwani nisije kataja wengine mbona? Kwa hiyo kikubwa blaza, mimi nina sifa zote za kupewa msanii wa heshima hapa, tuzo zozote zile atakazoziandaa waanze mwaka unaokuja, mwaka mwingine, kwa sababu yani mimi matukio yangu hapo hapa mkononi.
Waheshimu.
Twende kwenye show. Niambie msanii yupi ambaye kufanya vile na hatatokea. Ndugu zenu akina Male leo alienda kule Kongo akatujazia Kongo mzee wangu, ukiweka tu kamera sio tunafanya interview. Uweke tu kamera watu watajaa. Wewe mwenyewe uliona. Wewe mwenyewe uliona. Kongo ukiweka tu kamera watu wanajaa, ni washamba sana. Na sio kwamba natukana ndugu zangu wa Kongo.
Sasa
Lakini tuelewe kwamba hizi historia tunazotengeneza sio kina Nyago wamezoeleka kufanya kina Diamond. Mimi nilikuwa naonyesha mapolisi ile clip wanasema, "Dogo huu ni wewe? Hapa ni Kigoma ni wapi? Na issue ilikuwa hapo wapi? Ulikuwa ukumbi gani?" Unaona watu wanashangaa kwa kubwa. Mimi sema tu namshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo amenipa, nafanya vitu ambavyo watu wengine hawashindwa kufanya. Kwa hiyo ni nafasi kubwa, ni Mungu amenipendelea tu mimi, lakini na mimi siku moja wengine watafanya ya kikubwa ya.
wengine tarehe 14 shughuli ile ile kwa upande wako tarehe 14, lakini pia kwa Records Awards Baraza la Sanaa tarehe 14. Tarehe 15 ni kama Diki tena narudi. Mbona ni kama watu wanavutana?
Haya ndo anaingilia tarehe zetu mzee, anapenda kutrendi. Lazima aingie kwenye tarehe zetu. Alifanya kwanza kafeli, alikosa watu, sio kwamba alikosa ukumbi. Watu alikosa watu. Yaani alikosa watu akatoa. Na mimi ningewaambia mwe mnafanya vitu na mnajua mnafanya nini. Hakuna msanii duniani ambaye shau cancel show, ni Diki tu. Dunia nzima. Sije tukamzungumzia kwa sababu mimi nishataka kuzungumzia watu. Lakini kikubwa kwa sababu ameingia kwenye meno yetu, acha tuangate. Kikubwa nataka niwaambie kitu kimoja, wawe na serious na kitu. Na kingine tarehe 14 Record Award pale kwenye tarehe 14 mimi ni mgeni rasmi. Sio kwamba eti kwamba shughuli ni la kwangu. Watu ambao wameandaa tukio ni watu wa tuseme watu nani. Kama Fizzland alivyoandaa hii ya show ikawa mimi ndo main. Yaani mtu yule ambaye atakuwa yani tuseme kwenye bango ule mtu pale.
Wewe ni kama unasimama kwenye bango.
Kwa wale ni watu wa genge, kama genge ndio wameandaa tarehe 14 ya usiku, unaitwa usiku wa mahaba.
Ila sasa Kirubi Soshi ndo tuna EP ambayo tutawapa tena. Yaani kama tena tuna wageni rasmi, tuna zawadi yetu. Zawadi yetu mle ndani ni kama kuleta EP. Kwa Kiru tena tutaachia EP ya kundi. Kwa kama tutaachia EP pale, natakiwa sasa na sisi tu tuna promote mzee wangu. Kwa huko pale kuna EP yetu, pale genge wanaachia usiku wa mahaba. Kama una mke wako, una nani wako, njoo. Na tukio nzima limechukuliwa na Kasako TV. Kwa kikubwa mimi nashangaa kwenye record ya award nitakuwepo. Nitakuwepo pale, nitashiriki kwa sababu naamini wao wanafanyaga mchana. Nashiriki pale usiku ikimalizika, tuenda kufanya sehemu nyingine. Kwa ndio hivyo mzee wangu.
Sasa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course mimi naitwa Gaches Kivuruge Nyagoman Bebero Kenge, CEO wa Kirubi Soshi na Grand Music kwa ujumla, ndio mtu ambaye nilikuwa naye kwa siku ya leo. Sasa hivi hatuna muda mwingi sana wa kupoteza, maana ana shoot video ya wimbo wao mpya ambao amemshirikisha Bin Justin. Wimbo unaitwa Benemboka. Mpaka sasa audio ipo mtandaoni kule YouTube na inafanya vizuri na K6 kama 0.8 hivi nafikiri. Hongereni sana kwa kazi. Mimi sina mengi, hapa ni Ga Power TV, endelea kutufuatilia. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.